Pendwa, napenda nikusalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda tena nikukaribishe tuweze kujifundisha fundisho fupi, na fundisho langu kwa sasa hivi nalipea jina How the Second Coming of Jesus Had Been Declared from the Foundation of This World. Vile kuja kwa Kristo mara ya pili kulikuwa kumetangazwa na uumbaji ama kuwekwa msingi kwa dunia hii. Nataka tuombe vifupi kabla tuanze. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe unatangaza mwisho ukitumia mwanzo. Asante ninapoenda kushiriki hili fundisho kuhusiana na vile uumbaji ulikuwa unatangaza kuja kwa Kristo mara ya pili. Naomba Roho Mtakatifu anitawale ulimi wangu, anitawale mawazo yangu, na namwombea msikizaji atakapoenda kusikiza, mbariki pia. Tuandae sisi wote kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina lake Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Yes. Je, ni vipi uumbaji wa ulimwengu huu ulikuwa unatangaza kuja kwa Kristo mara ya pili? Uumbaji wa dunia hii ndio unaitwa pia, tuseme, the creation of this world is called also the foundation of the world. Ya kwamba tunaposema kuhusu the foundation of the world tunamaanisha ni uumbaji, tunamaanisha uumbaji wa dunia hii. Na hiyo ni kulingana na kitabu cha Isaya chapter 40 verse 21 ambayo inasema, "Have we not known, have we not heard, have it not been told you from the beginning? Have we not understood from the foundations of the earth?" Kwa hivyo the beginning, the foundation of the earth ndio inaitwa pia the beginning of the earth. Na pia ukisoma kitabu cha Hebrews chapter 1 verse 10 ikimwelezea Kristo inasema hivi, "And thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth." Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu the foundation of the earth tunamaanisha kwamba ni the creation of this earth. Na kwa hivyo sasa fundisho letu linaelezea vile msingi wa ulimwengu ulikuwa unaelezea kuhusu kuja kwa Kristo mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Isaya, Bible inatangaza ya kwamba Mungu anatangaza mwisho kutoka mwanzo. Hiyo ni kitabu cha Isaya 46 verse 9 na pia verse 10. Inasema, "Remember the former things of old, for I am God and there is none else. I am God and there is none like me." Verse 10, "Declaring the end from the beginning, and from ancient times the things that are not yet done, saying, My counsel shall stand and I will do all my pleasure." Pia Isaiah 41 verse 26 nasema, "Who has declared from the beginning what that we may know." Kwa mambo ya Mungu yote, Mungu ni omniscient. Omniscient ni yule ambaye ako na uwezo wa kuona mambo ya baadaye, na kwa hivyo anayatangaza kabla yatimie. Na hii inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu Baba kupitia kwa mwana wake ndiye aliweza kuumba ulimwengu. Ukisoma Hebrew chapter 1 verse 12 inasema, "God by whom also he made the worlds." Na pia ukisoma Hebrew chapter 1 verse 8 na pia verse 10 inasema, But unto the Son he said, Thy throne, O God, is forever and ever." Verse 10, "Thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth, and the heavens are the works of thine hands." Pia Wakolosai chapter 1 verse 15 to 17 nasema, "Who is the image of the invisible God, for by him all things were created." Na pia verse 17 nasema kwamba By him all things consist. John 1 verse 3 inasema, "All things were made by him, and without him was not anything made that was made." Kwa hivyo Bible inatuelezea kwamba Kristo ndiye aliweza kuweka msingi wa ulimwengu huu, yaani kwa kifupi yeye ndiye muumbaji. Desire of Ages page 20 paragraph 1 inasema, "It was Christ that spread the heavens and laid the foundations of the earth. It was his hand that hung the worlds in space and fashioned the flowers of the field. His strength setteth fast the mountains. The sea is his, and he made it." Psalms chapter 65 verse 6 na pia Psalms chapter 95 verse 5. "It was he that filled the earth with beauty and the air with the song, and upon the things in earth and air and sky. He wrote the message of the Father's love." Desire of Ages page 20 paragraph 1. Pia Education chapter 1 page 132 paragraph 1 inasema, "The hand that sustains the worlds in space, the hand that holds in their orderly arrangement and tireless activity all things throughout the universe of God, is the hand that was nailed to the cross for us." Education page 132 paragraph 1. Kwa hivyo sasa Kristo ndiye aliweza kuweka msingi wa ulimwengu huu. Sasa tunataka kuangalia vile ujumbe malaika watatu ulikuwa umeelezewa kutoka milele, kutoka msingi wa dunia kuwekwa, kutoka pale mwanzo. Kiingereza inasema that that angel's message had been foretold from the everlasting foundation and from the beginning. Ukisoma kuhusu malaika wa kwanza, Revelation 14 verse 6, Bible inasema, "And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel." Kwa hivyo tunaona the first angel's message ilikuwa ni ya milele, injili ni ya milele, kumaanisha kwamba injili ilikuwepo kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa. Injili ilikuwa tayari imetangazwa. Tujue kwamba mpango wa ukombozi uliwekwa kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, na Kristo akaweza kujitoa hata kabla ya mwanadamu kuanguka dhambini. Tayari wakati mwanadamu anaanguka dhambini, mpango wa ukombozi ulikuwa tayari umewekwa. Kitabu cha Desire of Ages, Desire of Ages page 22 paragraph 2 inasema, "The plan for our redemption was not an afterthought, a plan formulated after the fall of Adam. It was a revelation of the mystery which hath been kept in silence before through times eternal." Romans chapter 16 verse 25. It was an unfolding of the principle that from eternal ages have been the foundation of God's throne. From the beginning, God and Christ knew of the apostasy of Satan and of the fall of man through the deceptive power of the apostate. God did not ordain that sin should exist, but he foresaw its existence and made provision to meet the terrible emergency. So great was his love for the world that he covenanted to give his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. John 3 verse 16. Kwa hiyo tunaona mpango wa ukombozi ulikuwepo. Mungu alikuwa amejua kuhusu uasi wa shetani na kuanguka kwa mwanadamu, na kwa hivyo akawa amepanga kumpeana mwana wake awe mkombozi wetu. Na kwa hivyo wakati dhambi inapoingia duniani, kitu Mungu alifanya sasa ni kuweza kufanyiza ule mpango kazi, lakini mpango ulikuwepo ukawa sasa activated. Lakini ni lini Kristo hasa alikufa? Ni AD 31. Kwa hivyo Mpango wa ukombozi ulikuwa established AD 31 wakati Kristo pale Calvary aliweza kusema imekwisha. Na ukisoma Revelation chapter, fungu lingine ambalo linaonyesha kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa umepangwa kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa ni kitabu cha Revelation chapter 13, inasema, "And all that dwell upon the earth shall worship him." Huyu ni mnyama ambaye ni upapa kupitia kwa ibada ya Jumapili ya kulazimishanwa na Marekani na mataifa yote wakishirikiana na Uprotestanti ulioasi. "Whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world." Kwa hivyo tunaona Kristo aliweza kuchinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Pia Ufunuo 17 mstari wa 8 ikielezea kuhusu mnyama inasema kwamba, "And they that dwell upon the earth shall wonder, whose names were not written in the book of life from the foundation of the world, when they behold the beast that was and is not and yet is." Kwa hivyo hapa tunaona kuna kitabu cha mwana kondoo ambaye alichinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hivyo mkumbuke ujumbe wa tatu sana sana unazungumzia kuhusu Kristo, his righteousness ambayo anakuja kupea mwanadamu, ndio mwanadamu aweze kutunza amri za Mungu zile 10 ikiwemo ya nne ya Sabato kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio mwanadamu ashinde mnyama na sanamu yake na katae kupokea alama kupitia kwa kukataa kupokea alama ya mnyama ambayo tunajua wakati wa mwisho itakuwa ni ibada ya siku ya kwanza ya wiki ikilazimishana na Marekani. Kwa hivyo haya mambo yalikuwa yametabiriwa. Ujumbe kwa tatu huwa unaitia watu kupokea muhuri wa Mungu. Katika ukisoma Revelation chapter 7 verse 1 to 4 tunasoma kuhusu malaika ambaye anashikilia pepo nne za nchi mpaka watumishi wa Mungu watakapopokea muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Na tunaelewa muhuri wa Mungu ni sabato ya Mungu kwa wale ambao watakuwa watakatifu wa kipindi cha mwisho, ambao watazishika amri za Mungu zile 10 zote wakiwa ndani yake Yesu. Sasa tunataka kuangalia the seal of God and the foundation of the world, vile muhuri wa Mungu ambao tunajua ni utunzaji wa Sabato ama Sabato ya Bwana kwa wale ambao watakuwa watakatifu wa kizazi cha mwisho. Ukisoma 2 Timothy chapter 2 verse 19, Bible inasema kwamba nevertheless the foundation of God standeth sure having this seal. Kwa foundation of God, the creation of God iko na this seal. The seal of God ni gani? Jina seal linatumika katika Bible sababa na jina sign. Hiyo ni kulingana na kitabu cha Romans chapter 4 verse 11 ambayo inasema ikihusu Abraham, inasema kwamba and received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of faith. Kwa hivyo unaona Abraham alipokea the sign of circumcision ambayo pia ni the seal ya righteousness of the faith, meaning the word sign inatumika sawasawa na the word seal. Exodus chapter 31 verse 16 to 17 inasema, the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations. 17, it is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made the heaven and the earth. On the seventh day he rested and was refreshed. Kwa hivyo Sabato ya Bwana ndio imebeba the seal of God. Kwa hivyo tunaona hii muhuri ilikuwepo pale mwanzo. Sasa nataka tuangalie vile pia ujumbe kwa tatu unaonya watu kuhusu kupokea alama ya mnyama on the forehead or on the right hand. Na Bible inasema kwamba wale ambao watapokea alama mnyama Hawatakuwa na rest day or night. They will have no rest day nor night. Kumaanisha kwamba kitu watu wale ambao watainamia mnyama watakosa the rest of the spirit. Ni rest ambayo inapeanwa na Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanamwamini Kristo na kutunza amri zote za Mungu 10 ikiwemo amri ya 4 ya Sabato. Sasa ukilinganisha Revelation chapter 14 verse 10 and 11 inaelezea kwamba hii uharibifu ama hii hasira ya Mungu itakuja, uharibifu utakuja baada ya Roho Mtakatifu ambaye anapeana pumziko kwa wale ambao wanamwamini Kristo na kutunza amri za Mungu zote 10 ikiwemo ya Sabato, ataondolewa kutoka katika ulimwengu. Sasa ukilinganisha hiyo na Genesis chapter 1 verse 2, tunaona Genesis chapter 1 verse 2 inaelezea kwamba uumbaji ulifanyika wakati Roho Mtakatifu alitua ama alipumzika juu ya maji. Kwa hivyo tunaona contrast hapo ya kwamba ndio uharibifu ukuje, Roho Mtakatifu ambaye anapeana rest ataondolewa, kinyume na vile Roho Mtakatifu aliweza kutua juu ya maji ama kutulia juu ya maji ndio uumbaji ufanyike. Ukisoma Testimony for the Church volume 9, 19 page 9, 11 paragraph 1 inasema, "The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society," nasikia hiyo jina, the unsettled state of the society, "the alarms of war are portentous. They forecast an approaching event of the greatest magnitude. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones." Kwa hivyo tunaona uhusiano hapo ya kwamba ndio uumbaji ufanyike, Roho Mtakatifu alitua juu ya maji, ndio uharibifu ukuje, Roho Mtakatifu anaondolewa kutoka kwa ulimwengu. Ukisoma vile kutafanyika baada ya Roho Mtakatifu kuondolewa duniani na Kristo kuja mara ya pili, tunasoma katika Revelation chapter 20 verse 1 to 3, ambayo tunasoma vile shetani atafungwa katika shimo, alafu afungwe hapa dunia hii katika miaka 1000. Ukilinganisha na hiyo Genesis chapter 1 verse 2, tunaona the same language inatumika pale. Pia ukilinganisha Jeremia chapter 4 verse 23 to 26, tunaona inaenda sambamba na Genesis chapter 1 verse 2. Jeremia chapter 4 verse 23 inasema kwamba aliona dunia ikiwa katika hali ya ukiwa, kama vile dunia ilikuwa kabla ya uumbaji. Sasa ukisoma kuhusu vile shetani alitupwa kutoka mbinguni akatupwa katika nchi, Revelation chapter 12 verse 9 tunasoma vile shetani alitupwa katika nchi. Na mimi naamini ya kwamba shetani alikuwa ametupwa katika nchi ilipokuwa katika hiyo hali ya ukiwa na utupu na giza kabla ya uumbaji wa dunia hii, tukijua kwamba dunia hii iliumbwa baada ya kuanguka kwa shetani na kutupwa kwa shetani kutoka mbinguni. So wakati Mungu anapoumba dunia hii, tayari shetani alikuwa ametupwa hapa, na ndio alipomuumba mwanadamu alimuonya kuhusu kiumbe ambaye alikuwa tayari ameanguka. Ukisoma hiyo, ukilinganisha hiyo vile shetani alikuwa ametupwa katika nchi ikiwa katika giza na utupu, Na vile shetani atakuja sasa kufungua katika dunia baada ya uharibifu, baada ya Yesu kuja mara pili, tunaona lugha ile ile ikirudiwa. Tunasoma kuhusu hiyo Revelation chapter 20 verse 1 to 3 tukilinganisha na Jude chapter 1 verse 6 na 2 Peter chapter 2 verse 4 na Isaiah chapter 14 verse 15, tunaona the same language inatumika pale. Great Controversy page 658 paragraph 3 inasema that the expression bottomless pit represent the earth in a state of confusion and darkness is evident from other scriptures. Concerning the condition of the earth in the beginning, the Bible record says that it was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. The Hebrew word here translated deep is rendered in the Septuagint or Greek translation of Hebrew Old Testament by the same word rendered bottomless pit in Revelation chapter 20 verse 1 to 3. Genesis chapter 1 verse 2. Prophecy teaches that it will be brought back partially at least to this condition. Looking forward the great day of God, the prophet Jeremiah declares, "I beheld the earth, and lo, it was without form and void, and dark the heavens, and lo, they had no light." Kwa hivyo kwa kweli tunaona uharibifu ambao utakuja kupata dunia unalinganishwa na vile dunia ilikuwa kabla ya uumbaji. Sasa nataka tuangalie vile Millennium Sabbath ama Sabato ya Millennium ambayo watakatifu wataenda mbinguni miaka 1000 ilikuwa imeelezewa na uumbaji wa dunia hii, especially pumziko ya Sabato ya seventh day ambayo ni ya pale mwanzo. Ukisoma hii Waibrania chapter 4 ukianzia 4 to 11, Biblia pale inaelezea kuhusu, inasema hivi: "For he spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his works." Verse 5, "And this state again, if they shall enter into my rest." Verse 6, "Seeing therefore it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not in because of unbelief." Verse 8, "If Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day?" Verse 9, "There remaineth therefore a rest to the people of God. For he that is entered into his rest, he also has ceased from his own works, as God did from his first, from his." Verse 11, "Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man follow after the same example of unbelief." There remaineth a rest to the people of God. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu ambao imesalia raha ya Sabato kwao ni wale ambao wanazungumziwa katika Ufunuo 14:12, ambao ni wale ambao ni watakuwa watakatifu ambao watatunza amri za Mungu zote 10 ikiwemo ya nne ya Sabato, wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Ni pumziko gani hii ambayo watu wa Mungu imesalia? Ni pumziko ya kuingia mbinguni, pumziko ya millennium mbinguni. Ukisoma Ufunuo 20 mstari wa 4 inaelezea vile watakatifu wale ambao watakataa kumwinamia mnyama na sanamu yake, watakataa kupokea alama na hesabu ya jina lake, ambao watakatwa vichwa vyao, wataweza kuingia mbinguni, watawale na Kristo, waishi na watawale na Kristo kwa miaka 1000. Inasema hivi, they lived and reigned with Christ 1,000 years.
Na tunajua the thousand years here inalinganishwa na the millennium Sabbath. Ijapokuwa hata saa hii tunapomwamini Kristo na kutunza amri za Mungu zote 10 tukiwa ndani yake, tukiwezeshwa na Roho, tunaingia katika hiyo raha. Ukisoma Desire of Ages page 331 paragraph 3 inasema, as through Jesus we enter into rest, heaven begins here. Yes, kwa hivyo tunapomwamini Yesu saa hii tunapokea zawadi ya hiyo rest. Tunapomwamini Kristo na kutunza amri za Mungu 10, tukiwezeshwa na Roho wake Mtakatifu, hata saa hii tunaanza kuexperience heaven tukiwa hapa. Hiyo rest ambayo ni ya heavenly Jerusalem tunaisoma katika Writings page 286 paragraph inasema, then commenced the jubilee when the land should rest. Hii ni Kristo akija mara ya pili. Ikiwa millennium watakatifu watakapokuwa mbinguni inalinganishwa na Sabato, pumziko ya Sabato, na itakuwa miaka 1000, basi ni kumaanisha kwamba siku sita za uumbaji pia zilikuwa zinaelezea kuhusu miaka 6,000 ambayo dunia hii ingepitia baada ya mwanadamu kuanguka na mpango wa ukombozi kutengenezwa. Sasa nataka tuangalie vile siku moja huwa inasimamia miaka 1000. Kuna hiyo principle ama kanuni ya siku moja kusimamia miaka 1000. Ukisoma Psalms chapter 90 verse 4 inasema, for 1,000 years in your sight are like yesterday. Pia 2 Peter chapter 3 verse 8 inasema, with the Lord one day is as 1,000 years. Kwa hivyo tunaona kwa Mungu siku moja ni inasimamisha miaka 1000 na pia miaka 1000 ni siku moja. Spirit of Prophecy, Dada White anaweka wazi ya kwamba dunia hii ilikuwa imepewa probation ya 6,000 years. Ukisoma Great Controversy page 656 paragraph 1 inasema, for 6,000 years the great controversy has been in progress. Ingine, Great Controversy page 518 paragraph 1, the great controversy between Christ and Satan that has been carried forward for nearly 6,000 years is soon to close. Ingine, Great Controversy page 673 inasema, Satan's work of ruin is forever ended. For 6,000 years he has wrought his will, filling the earth with woe and causing grief and throughout the universe. Sasa miaka 4,000 iliishia wapi? Miaka 4,000 iliishia msalabani. Hii ni kulingana na Desire of Ages page 759 paragraph inasema, Satan led man into sin and the plan of redemption was put in operation. For 4,000 years Christ was working for man's uplifting and Satan for his ruin and degradation. And the heavenly universe beheld it all. Pia ingine, Desire of Ages page 652 paragraph 3 inasema, hapo katikati inasema hivi, Christ was standing at the point of transition between the two economies and their two great festivals. He, the spotless Lamb of God, was about to present himself as a sin offering that he would thus bring to an end the system of types and ceremonies that for 4,000 years had pointed to his death. So hii miaka 4,000 basi iliishia lini hasa? Great Controversy page 327 paragraph inasema, in AD 31, 3.5 years after his baptism, our Lord was crucified. With that great sacrifice offered upon Calvary ended that system of offerings which for 4,000 years had pointed forward to the Lamb of God. Kwa hivyo tunaona exactly AD 31 ndio Miaka 4,000 iliweza kumalizika. Na kwa hivyo sasa ikiwa shetani alikuwa amepewa miaka 6,000 na miaka 4,000 ilishia msalabani AD 31, then kumaanisha kwamba miaka 6,000 ingeishia AD 2031. Ndio tunaona unabii unaharakisha sana. Nabii nyingi zinalenga mpaka AD 2031. Yeah, kwa hivyo tunaitwa kuharakisha kazi hii na kuharakisha hii siku ya Bwana. Ukisoma Romans chapter 9 verse 28, Biblia inasema kwamba Mungu, he will cut the work short in righteousness. Na pia ukisoma 2 Peter chapter 3 verse 12, tunaitwa kuhasten the day of the Lord, sio tu kuitazama bali kuiharakisha. Education page 263 paragraph 4 inasema, he has put in our power through cooperation with him to bring this sin of misery to an end, na ni kupitia kwa kuhubiri Injili. Great Controversy page 458 paragraph 1 anasema, it was not the will of God that Israel should wander 40 years in the wilderness. He desired to lead them directly to the land of Canaan and establish them there a holy, happy people. But they could not enter in because of unbelief. Hebrews chapter 3 verse 19. Because of their backsliding and apostasy, they perished in the desert, and others were raised up to enter the promised land. In like manner, it was not the will of God that the coming of Christ should be so long delayed and his people should remain so many years in this world of sin and sorrow. But unbelief separated them from God, as they refused to do the work which he appointed them. Others were raised up to proclaim the message. In mercy to the world, Jesus delays his coming, that sinners may have an opportunity to hear the warning and find in him a shelter before the wrath of God shall be poured out. Christ Object Lesson page 69 paragraph inasema, when the fruit is brought forth, immediately he putteth in the sickle, because the harvest is come. Christ is waiting with a longing desire for the manifestation of his church, of himself in his church. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. Paragraph 2. It is the privilege of every Christian not only to look for, but to hasten the coming of our Lord Jesus Christ. 2 Peter chapter 3 verse 12. Were all who profess his name bearing fruit to his glory, how quickly the whole world would be sown with the seed of gospel. Quickly, the last great harvest would be ripened, and Christ would come to gather the precious grain. Sasa nataka tumalizie na kuangalia vile thawabu ya watakaokuwa watakatifu ilikuwa imetabiriwa. Ukisoma kitabu cha Matthew chapter 25 verse 34 inasema, then shall the king say unto them on the right hand, come ye blessed of my father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Kwa tunaona kuna ufalme ulikuwa umeandaliwa watakatifu tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Steps to Christ page 125 paragraph inasema, and by and by the gates of heaven will be thrown open to admit God's children, and from the lips of the King of glory the benediction will fall upon their ears like richest music. Come, ye blessed of my Father, Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Kwa hivyo tunaona hata thawabu kwa wale ambao ni watoto wa Mungu ilikuwa imeandaliwa. Tumalizie na ombi. Asante Baba Mungu, tunajiweka wakfu kwako, tungependa kumwamini Kristo. Tunaomba utusaidie na Roho wako, tutunze amri zako, tufanye kazi yako. Tunaomba Kristo awe nguvu yetu, awe hekima kwetu, awe tumaini kwetu, awe kimbilio kwetu. Tunaomba shikilia pepo ambazo zinavuma duniani kwa saa hii. Kuna pepo za vita kule Mashariki ya Kati, pia kuna pepo za uchumi wa dunia unaathirika kwa sababu ya kuongeza kwa bei ya mafuta. Tunaomba saidia taifa la Kenya, mafuta bei yake irudi chini, ndio uchumi wetu uweze kuwa imara. Tunaombea pia migogoro ambayo inakuja kutokana na watu kuandamana, especially kwa sababu ya kuongezewa bei ya mafuta. Tunaomba usaidie, shikilia, ndio tuweze kupokea muhuri wako. Asante, uwe nasi, mbariki msikilizaji anaposikiza, na pia naye muandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Kwa hiyo mpendwa, kama ni mara yako kusikiza, na kuomba uweze pia kusubscribe na kulike na kucomment. Asante, barikiwa sana. Mungu akipenda tutaonana katika fundisho lingine. Asante.